Serikali inataka kuona ifikapo mwishoni mwa mwaka huu mpango wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika ujenzi wa viwanda nchini unaanza kutekelezwa kwa vitendo badala ya kuendelea kuwa na maneno matupu. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi ameandaa taarifa zaidi.
Msisitizo huo wa serikali umetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bibi Jenista Mhagama, wakati serikali ilipokuwa ikipokea taarifa ya mpango wa utekelezaji kutoka kwa mashirika mbalimbali ya hifadhi ya jamii yaliyopo nchini.
Mimi na Mheshimiwa Mwijage na Mheshimiwa Mkuu tuliwaambia inapofika mwezi wa 12 mwaka huu tunataka kuona tuwe tumefika katika hatua inayoleta matumaini ya kutekelezeka na Watanzania waone kwamba swala hili linawezekana na sio porojo kama wengi wanavyofikiri.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Bwana Charles Mwijage amesisitiza kuwa hakuna jambo lililopangwa kwa kukurupuka kuwapa jukumu la ujenzi wa viwanda mashirika hayo ya hifadhi ya jamii.
Mifuko kupewa jukumu hili, hakuna aliyekurupuka, hakuna aliyekurupuka. Aliyeamua mifuko iwekeze alikuwa anajua kwamba asset za mifuko yote ni 12 to 13% ya GDP ya nchi, lakini collection zao investment zao ni trilioni 3. Kwa hiyo mtu akizungumza ni mtaalamu anajua.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari jinsi mpango huo utakavyotekelezwa, katibu mkuu wa chama cha mashirika hayo ya hifadhi ya jamii yaani TSSA Bwana Meshak Bandawe amesema viwanda vitakavyojengwa na shirika moja moja na vingine vitajengwa kwa kushirikiana.
Na mara nyingi na sisi tumekaa tukaona kuna maeneo ambayo ni vizuri tukafanya hiyo kwa pamoja, hasa kwenye viwanda vya nguo, kuangalia vile nani bidhaa za ngozi pamoja na vipuri, ingawa pia kumekuwa na mapendekezo mengine ya kuangalia fursa za uchumi zilizopo maeneo ambayo pia tunaweza tukaongeza nguvu katika uzalishaji na uchumi wa viwanda hapa nchini.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.